Watoto mpo? Bado semeni wao kwa nguvu. Vizuri kabisa. Watoto wapendwa, tumesikia katika Injili takatifu Kristu akiponya wagonjwa mbalimbali, lakini hakuishia kuponya tu wagonjwa hao, alitoa pia pepo kwa wale ambao walipelekwa kwake kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Lakini hadithi nzuri, kama mmesikiliza vizuri, ni ya huyu akida ambaye ana mtumishi ndani kwake na mtumishi wake anaumwa, amepooza, anaenda kuomba msaada kwa Kristu. Akida huyu amewekwa chini ya mamlaka, lakini pia alikuwa ana nguvu na ana askari na ana vijakazi wengine wengi. Ndio maana anamwambia Kristu, nyumbani kwangu nina askari ambao nikimwambia afanye hiki atafanya, nina kijakazi ambaye nikimtuma nenda ataenda. Alikuwa na mamlaka na ana uwezo, na pengine alikuwa na uwezo wa kifedha kumsaidia huyu mtumishi wake ambaye anaumwa, lakini anakimbilia kwa Kristu kwenda kuomba msaada. Hadithi hii nzuri, watoto wapendwa, inatufundisha kuwa sio kila kitu ambacho tunacho katika maisha kinaweza kutusaidia katika matatizo yetu. Ndio kama huyu akida alikuwa yupo chini ya mamlaka, ana vijakazi wengi, ana askari, anaweza akawatuma kamkamateni huyu, fanyeni hivi, lakini anapopata shida hii kubwa, licha ya uwezo wake, anakimbilia kwa Yesu kwenda kuomba msaada. Naye anamwambia Yesu hastahili hata kuingia kwenye dari ya nyumba yake. Kristo anashangaa jinsi gani akida huyu alivyo na imani kubwa. Watoto wapendwa, sisi tunaweza tukawa tuna shida mbalimbali, na mara nyingi shida zetu zinatatuliwa na watu wanaotuzunguka. Tunao wazazi, tunao walezi, tunao wafadhili, na huenda tunawakimbilia, baba nataka pipi, baba sina daftari, baba sina hiki. Hizo ni shida ambazo kibinadamu tunaweza tukasaidiana, zinaweza zikatatulika. Lakini katika maisha yetu ya kiroho, watoto wapendwa, tujijenge zaidi kumkimbilia Kristo, tujijenge zaidi katika maisha ya kusali, tujijenge zaidi kutarajia msaada wa Kristo, kwa sababu yeye yupo kwa ajili yetu, hakuja kwa ajili ya mtu mwingine. Usije ukajiona haustahili, usije ukajiona haujabarikiwa sana kuliko mwenzako. Daima kimbilia kwa Kristo. Unatamani kufanikiwa, kimbilia kwa Kristo. Unatamani kufaulu darasani, weka juhudi katika kusoma, lakini pia kimbilia kwa Kristo. Una nia mbalimbali, una kipaji, unatamani ufike mbali, weka juhudi katika kile ambacho unacho, lakini zaidi kimbilia kwa Kristo. Tujenge mazoea ya kuomba msaada kwa Yesu, hasa katika mambo mbalimbali. Tunayo bahati hapa parokiani tunaabudu siku za Alhamisi, lakini pia tunasali misa takatifu Dominika na hata katikati ya wiki. Mnapopata bahati hiyo, msichezee hizo nafasi, msichezee hizo nafasi, kwa sababu ndipo ambako mnapata nafasi ya kuleta shida zenu mbele ya Kristo, na hasa kupitia mama yetu mpendwa, mama yetu Bikira Maria. Lakini pia watoto wapendwa, taabu na shida zimewekwa kwa ajili yetu, na tutambue ya kwamba tunavyokuwa tutapitia mengi, tutapitia mengi. Mti wa matunda hurushiwa mawe. Tunavyokuwa tutapitia mengi, hivyo tujiandae katika makuzi hayo. Ni vizuri katika kipindi hiki cha likizo mmefanikiwa kufundishwa vitu mbalimbali, mmefanikiwa kufanya michezo mbalimbali, yote ni kwa ajili ya kuwajenga na kuwakuza katika kukua kwenu, lakini zaidi kuwajenga kiimani, kwani mafundisho mengi yalihusisha mafundisho ya dini, mafundisho mengi yalihusisha kuwakuza katika maadili mema, ili baadaye muweze kuwa msaada mkubwa kwenye jamii na kanisa. Mtashiriki pia leo michezo mbalimbali, mtashiriki michezo mbalimbali kama ishara ya upendo, kama ishara ya kukua kwenu, lakini pia nyie kama watoto lazima mjengeke kiafya, na afya hiyo inahitaji mwili kuwa imara, lakini msisahau kujijenga na roho zenu. Basi mtakavyokuwa mnacheza michezo hiyo huko nje, mlindane, mlindane ninyi kwa ninyi, mcheze kwa upendo, Sio kwa uhasama, sio kwa uadui. Mcheze kwa upendo, mkilindana, mkifurahia matunda yale yote ambayo mmejifunza. Tumsifu Yesu Kristo.